The level of match officiating from day one hadi saizi, in the last match of the group, last match of the round of 16, are you satisfied with the match officiating? The red cards, the yellow cards, the decisions that are being made? Many people are questioning how Paraguay walitoka bila even two red cards.
Red card.
Even a yellow.
Some players wanaongea kama wamefunika mdomo, they are not given a red card. Some others are given red cards. Some red cards are being overturned. Unaelewa the level of match officiating at the World Cup. Acha nianze na Celine.
I mean, the very first game, I thought like the officiating is going to be good because you remember the game that Mexico played South Africa, like that referee pulled out like three red cards in one game. I felt like it's going to be different with this tournament. But the fact that there are people who it's like they are over FIFA and they feel like they are above the rules that FIFA has made for this tournament. I feel like that's the whole thing that is ruining it. But I feel like, yeah, officiating, yes, referees make mistakes, but at the end of the day, it's how you handle that mistakes. But I feel like generally I would give it like a 60% because we have seen 40% of it, it's not that good. But at the end of the day, it's football.
Lucky, umefurahishwa the level of officiating?
Actually, I can say so far so good. From where I sit, I think I've not seen a such scenario kwamba unaona kwamba this is a serious referee ameachia ama ametoa kadi ambayo haistahili. But on the Paraguay side, in fact that's not a team, that's a group of goons. Kwa sababu hiyo team ukiangalia kweli walivyocheza dhidi hata ya Germany, kuna wachezaji ambao walikuwa waende waoge wapewe red card, but all of a sudden Selina anasema kuna timu ambazo zinaonekana kwamba FIFA inaziogopa ama pia kidogo ni kama zinapendelewa, but for the team ambayo imemisbehave tunafikiri kwamba ni hiyo Paraguay. So but the other teams, red card ambazo zimetolewa, unaona kweli it is ya haki. Angalia kama ya Jarell Quansah, that was a good clear red card. Alafu kuna maamuzi, penalty zinapewana, penalty zile safi, si kwamba tunaona ati hajasukumwa ama nini, it is a clear penalty, unaona kwamba this deserves to be a penalty. So I think so far so good, and as far as officiating is concerned, top.
Top. Top kwako?
I'll agree with them 100% because ukiangalia, but kuna match moja I saw the referee stroke the VAR referees wenye walikuwa pale hawakufanya justice to that team. Ete ilikuwa ile kadi Messi angefaa kupewa. It was a talk of town. Kila mtu anajua ile ingefaa ikuwe kadi. We don't know why. And that's why unapata unaweza ipata kitu kama 70% refereeing ilikuwa sawa because of that match. But the first match between South Africa and Mexico, the referee was top notch because ukiniuliza, the referee no nonsense. In discipline, kadi. Ukicheza mbaya, kadi. So I think all in all, the red card zile zimepatiwa zote, they deserve to be red card ukiniuliza. But sometimes pia VAR wana let down because ile kadi kama ya ile kitu Messi angefaa alifanya ingefaa ikuwe kadi. And vile Lucky amesema, Paraguay hiyo ni group of goons. Because ukiangalia vile walicheza, hata vile walicheza na France. Walicheza na France ni kama walikuwa wanataka kuumiza players wa France wengine. Because unacheza rugby ama unacheza football.
Mbona official walilala?
Eh? Official lala, naweza sema that's why unapata
Na
Walilala.
Kuna kitu watuambi?
Seli, that's why Selina amesema some teams maybe they are beyond FIFA.
They're above FIFA.
Hiyo nayo
Alafu pia tuangalia sportsmanship. Ndio, unajua katika sportsmanship unajua kwamba umeenda game, utapigwa ama ushinde, then you have to accept the result. But after game bado mnaleta vurugu kwa uwanjani, mnasukumana, mtaka kupigana, unaongea zile ya kufunga mdomo, unanielewa? So I think hiyo mechi kweli FIFA pia ililaza damu.
kuna mchezo ilichezwa mahali.
Or maybe plan yao ilikuwa France itoke.
It's okay.
But France ikasema hatuwezi toka. Wacha tufunge tu bao moja uchungu ile hata referee hawezi reverse.
Mental strength displayed there by France.
Yes.
So kama walishindwa kupigwa hiyo game, nani atawapiga?
Ukiangalia ile penalty.
France.
Eh.
Sasa hiyo ndio maswali nyeti tunafaa kujiuliza.
Kama?
Kama hiyo nyeti si swali nyeti.
Kama wakupigwa hiyo game, nani
Iko sawa.
Iko sawa.
atawapiga? Because in terms of mental wametestiwa and they are so good, those guys.
Yes.
Hawaku break out.
So that's what nakwambia, the team itachapa France is one of the team zile watu waongelei sana. That is kama wakigundua mapema. But France is one, yeah.
Hizi Manorway hizi, unaona Manorway hizi, maana atakutana mahali Norway kama atapiga kwa Morocco pale.
Hii Norway tuliua nne.
Yeah, atapiga no. Eh?
Ah, yeah.
Yaani hii Norway tulipiga nne.
Norway.
Una agree? Hii Norway inaweza
Kwani mlipigana na kina nani?
Yeah.
Nani alikuwa kwa squad?
wapiga tu, lakini Bado tulipiga.
Odegaard kucheza, Haaland kucheza.
Haaland hakucheza.
Hiyo game
Hiyo ilikuwa mental.
Haaland actually alikuwa
Bado tulipiga.
waliuza, hiyo ilikuwa mental.
bench.
Waliuza.
Bado tulimpiga ule.
Juu walijua maybe mtakuwaumiza.
Walijua wameproceed, so watulie tu
Mtakwenda kama number 1,
Lakini tulipiga.
wasave akina.
Hiyo ni strategy, Danko.
Scoreline ilishaje?
Ilikuwa strategy.
Ilikuwa
Ilikuwa
Ilikuwa tu,
strategy.
strategy.
unajua Norway walikuwa washajua si tunaenda next level, so wacha tuchill,
Bora amepiga Brazil.
Bora tulimpiga na
tuchilishe Haaland na Odegaard.
Juu wako kumaliza number 1.
si moja, si mbili, si tatu, ni nne.
Ha, tutapatana nao watakuja revenge. Oh,
Guys, game za leo, game za leo.
Niko very sure hata kama by the way Norway pia ilikuwa tactical kwa sababu imagine kukutana na hiyo Paraguay hivi ilihangaisha France.
Iliogopa huko.
Maybe iliogopa vitu kama hizo sababu
Bado ilikuwa kitu kama hizo.
we.
iliogopa vitu kama hizo.
Alafu pia, believe you me, hamwezi chapa timu mara mbili zikifuatana. So pia France inafaa ikuwe very careful. Wakutana na Norway tena watachapwa.
Ikuwe careful na Norway, wanaweza chapa.
Man U tunapiganga Arsenal back to back.
Ah, we.
Ah,
Compare,
Nini?
umeenda
Tuko World Cup.
huwezi compare Man U na.
Anyway guys, games za leo, do or die for Argentina and Egypt for the first time.